Bwana, katika mziki wa singeli nchini Tanzania kuna wasanii wawili wakubwa pia ambao wanafanya vizuri sana katika mziki huu. Hapa namzungumzia Man Fongo pamoja na Sholo Mwamba, lakini unaambiwa wasanii hawa wawili bwana wana bifu kubwa sana kati yao.
Yes, of course walianza kufanya kazi kama washikaji, walianza kufanya kazi kama DJ na msanii, ila mwisho wa siku wawili hawa kwa sasa hawaelewani.
Sasa yeah.
Of course wameshawahi pia kushare manager, namzungumzia Waso Wiso, lakini pia wameshawahi kufanyiwa video na madirector, director mmoja ambao ni Ivan.
WasoWiso mmoja
So basically hawa wasanii ukiangalia wana vitu vingi in common, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinawatenganisha.
yeah.
This time Man Fongo kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba yuko tayari kupambana na watu watatu. Amewataja.
Yes, Sholo Mwamba, Ivan pamoja na WasoWiso.
Anaanza na WasoWiso. Man Fongo anasema kwamba tayari ana RB yake anamtafuta kwa sababu anamdai. Umeona bana.
Tena kwa sababu alimpa hela yake ya gari kutengeneza gari na hakutengeneza la kwanza hilo.
Da, bana, sababu ya kitoto sana Man Fongo.
Sana.
But anyway, sababu nyingine ambayo mimi inanishangaza ambayo bado inaendeleza hii beef ni kwamba Man Fongo anadai kwamba Ivan, Sholo Mwamba pamoja na WasoWiso wanamuongelea vibaya kwa watu. Umeona bana?
Wanamsema sana.
Unajua wasanii wao wanasemana.
Oh,
So Man Fongo anadai kwamba hawa watu watatu wanamsema kwamba yeye kafulia. Umeona bana? So hapendi hicho kitu kinachoendelea mtaani kwamba watu wanamsema yeye kafulia, kumbe maisha yake yako fresh tu.
oh, na maskini. Sasa mambo yamekaa kama
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Man Fongo alipata nafasi ya kutoa of course mapovu yake mwisho wa mwaka 2017 na anayatoa hivi.
WasoWiso mimi nilikuwa napiga naye kazi mara kwanza kabla bado hajaanza kupiga kazi na Sholo Mwamba. Mimi nilimkabidhi hela yangu yeye ya kwenda kunichukulia show za milango ya gari yangu. Baada ya kurudi kupiga kazi nikamkabidhi 250,000 akanichukulia show za milango za gari ndani. Akasema naenda kunichukulia. Kila siku anasema mzigo umeagizwa unakuja unakuja unakuja. Umeona bwana, akaamua kukimbia na 250,000 yangu. Alafu sasa nimekutana nao juzi kati pale maeneo ya Ubungo, wakawa wanaongea dharau, umeona.
Kwenye harusi ya nani ilikuwa?
Ilikopo shughuli kama ile shughuli mimi nilifuatwa na Jimeka kwa sababu nilikopo nimetoka katika tour yangu Mwanza katika show. Nimerudi hapa katika ndege ya saa 8 mchana ndio imenifikisha hapa. Nimetoka ndege ya saa 6 mchana nimefika saa 8. Baada ya kufika hapa nikaja kufuatwa mida jioni saa 12. Bwana Man Fongo kamkubwa Jimeka akasema inabidi uende Ubungo. Kuna shughuli. Kasema hiyo shughuli wewe sio lazima akualike au nini, nakupa kama surprise yako. Nikamwambia basi poa. Twendeni, nimefuatwa na meneja yangu. Kwa tukaondoka tukaenda zetu Ubungo. Kwenda Ubungo kule wakaitana wenyewe, akaja kundi lao wenyewe wajiita timu simu ya 360 si yani aisee mzee baba.
Nani na nani ya kwenye hilo kundi?
Hilo kundi yupo WasoWiso, yupo wa director Ivani, umeona? Na mimi hata mwadi mimi nikashangaa nikaona hata Ivan naye ananunua ugomvi kwa sababu Ivan yeye director, si unajua. Alafu mimi nimeshamlipa ile pale milioni 5.5. Hela yangu mimi mwenyewe mzee baba mwenyewe unakumbuka programu ya Safi ile. Alafu tunaenda pale East Africa pale Samisago anasema Man Fongo kazi mbovu. Alafu mimi nishatoa milioni 5.5, alafu eti anakuja eti ananikuta pale Ubungo nimekaa. Ananiveshea eti anakaa pembeni, yani amekuja kama mbea vya anakaa kwa nyuma nyuma kama mtoto wa kike. So unajua ile. Alafu mimi niko na vipi ndugu zangu wakati maisha yaishi hivi? Yani uko kama mziki lakini tunajengeana bifu zile za kupo zinapitiliza, yani afikia hatua ile kama hadi tushikane hadi tuanze kupigana kati kwa tujengi picha kwa Tanzania. Kwa sababu huwezi ukatoka huko from nowhere ukamkuta mtu amechili sehemu afu unakuja unaanza kuongea maneno yako tu, maneno ya shombo. Huwezi ukakuta tu sisi tumechili tu, wewe ukatoka huko kaja kuleta maneno. Yaani maana unakopa kama unataka kupandisha jazba, mimi nikikujibu na wewe ukinijibu tuanze kushikana, tuanze kuleteana nani. Mambo ya mziki bwana, tabifu tuzipeleke jukwani. Tusietane bifu mtaani kwa sababu kama ukitaka tuetane bifu mtaani sisi mambo yetu tunaweza na sisi wenyewe watoto wa mbwa vizuri tu. Sema tunaamua sasa hivi tufiche makucha, tufanye kazi zetu, tuna familia zinatuangalia. Siku zote baharia ujue hukumu zake waga hazisemagi. Mimi baharia. Yeye kakimbia na hela yangu, ndio maana unajua anakupigia wewe simu anaogopa, anaona Man Fongo kajipanga vipi, mbona kanifuata hadi nyumbani, anajiamini vipi? Na muda wote anaponiona mimi anaogopa, anakwepa kwepa. Ila mimi natoa imani tu kwamba hela yangu mimi atanigea kwa sababu hawezi akaniona mimi yani kama mtoto mdogo, wakati mimi nimeumbwa kutafuta naye kaumbwa kutafuta. Afu mimi ninapokuagiza kitu inabidi uniletee hela yangu. Afu mwisho wa siku kama hivyo ananitengenezea ubaya kwa kila anayekutana naye. Man Fongo kaja nyumbani na mbwa wake, Man Fongo kaja nyumbani na watu wake kibao, wamekuja nao wasama wanatafuta. Na mimi sijaja hata na watu wengi, mimi nimekuja pale na serikali na arabi yangu, ili mradi anigee hela yangu. Kwa hiyo kama kafikisha mambo hayo huko, mimi niko nataka nigee langu tu tumalizane, kwa sababu kashaingia timu ya pili, alafu sasa wanataka ugomvi, kwa sababu hata mimi Due kashaondoka na hela yangu.
Afu eti unakuja tena unanikuta nimechili sehemu, afu unakuja ni unataka ugomvi, yani oh Man Fongo kafulia, ana lolote. Sijui akati muda huo huo anaona kabisa mimi nimetoka kushuka katika ndege, msanii wake hajashuka katika ndege muda huo. Sasa nani alofulia kwa muda huo? Na muda huo mimi nimetoka kupiga show kubwa, nimeshuka katika ndege na anajua, sio kama hajui. Afu eti anakuambia umefulia due. Yaani ni mtu ambaye anataka ugomvi. Tukutane vizuri katika wiki ijayo, tutakuwa tunaletea ngoma moja nzuri sana. Mimi naamini mtaipokea vizuri kwa sababu mziki wa Singeli ndio mziki wetu wa nyumbani. Afu walikuwepo watu wengi sana, so unajua walikuwa wanakuja nyuma yangu. Sasa mimi nilipofika katika miba inabidi nivue viatu afu nikawagea nishikie. Umeona bwana? Sasa nivyowagewa nishikie, wao wakavaa vile viatu. Mimi niko sina akili ile kwamba pale ile miba itachoma. Kwa bwana sasa hivi nishavuka katika ile pale miba na nishajifundisha makosa. Kwa nachukua viatu vyangu navaa. Tukutane njia panda.